FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Karibu mtazamaji na msikilizaji wa Fizi News, tunakukaribisha mara tena kufuata matangazo yetu ya leo. Fizi News ni chombo cha habari ambacho kinakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabla tujaingia kindani kwenye taarifa zetu, tunaomba ujiabone na usambazie wengine taarifa hizi ili wazipate kiurahisi kama ulivyozipata, mpenzi mtazamaji wetu. Naitwa Lava, nitakuwa na wewe mwanzo hadi mwisho, naomba unitege sikio. Tukianzia habari zetu tarafani Fizi huko Kanguli, ni kwamba kijiji cha Kanguli kinaendelea kuwa shwari kutokana na habari na uvumi ulivyovuma kwamba kijiji hicho kimeanguka mikononi mwa waasi wa Twirwaneho wanaosaidiwa na M23. Kijiji cha Kanguli kinapatikana katika grupementi ya Basilocha, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi, katika jimbo ya Kivu ya Kusini. Kwa mujibu wa taarifa tulizo nazo za ukweli ni kwamba waasi wa M23 hawajawahi kukanyaga kwenye kijiji hicho na hali inaendelea kuwa tulivu, huku wakaaji wakiendelea na kazi zao licha ya hofu inayotanda kutokana na mapambano ambayo yaliripotiwa siku za nyuma kati ya wanamgambo wa Wazalendo na waasi hao kwenye mlima unaoelekea upande wa Pwenzero. Tukizungumza na baadhi ya wakaaji wa kijiji cha Kanguli, wametaja kwamba hali inaendelea kuwa shwari na hakuna waasi ambao wanaripotiwa eneo hilo na habari zote ni za uongo, kama alivyoeleza mmoja kati ya viongozi wa Wazalendo. Ametuma ujumbe ufuatao.
Tulitaka kuhakikishia kwamba hakuna vita Kanguli. Kanguli ni imara, Kanguli tunaimarika na Kanguli itaendelea kuimarika. Ile ni vitisho vya adui ya kutaka kusambaratisha watu, raia wakimbie, waende wanahangaika, ila tunawatangazia kwamba Kanguli ni imara na hakuna shida yoyote. Nilitaka tu nijulishe watu ambao walisikia ujumbe na habari maandishi kutoka kwa Byobe Malenga ambaye ni msemaji, ni mtangazaji wa radio, sijui radio gani. Ni Byobe Malenga ni kijana ambaye tunajua sana, mtu ambaye aligomboa nani Lubunga Bya'Ombe, na aliandika kusema Kanguli tayari imekwisha kudhibitiwa na adui. Ninataka kuambia kwamba ni uongo. Kanguli mambo iko sawa, hakuna shida, bado mipango inaendelea, ila mipango haiendelei juu ya kugomboa Kanguli. Juu Kanguli ni eneo ambazo sisi tunadhibiti. Watu ambao wanatumika na wazee kadha wa kadha ambao walikuwa viongozi wa nchi wakati wa mstaafu Rais Joseph Kabila, hao watu majorite yao epapa ni watu ambao hawana masilahi ya kutumikia nchi. Ni kwamba watu wote muwe na imani kwa serikali yenu ya Kongo, kwa jeshi la Kongo, kwa wazalendo wenu wa Kongo ambao wangali wanasimama kwa msimamo wa kutetea nchi na mali ya nchi na mipaka yake. Watu wengi hawako wanajua adui haiko tu ile mwenye mnasikia iko na bunduki, na maadui wengine wako tu, wako na Kinshasa wako bale wote ba Byobe Malenga, wa mtu mzima uko journalist uko natangaza vitu vya bongo.
Upande wa wakahaji wa pia wamesema kwamba pigano yaliripotiwa maeneo ya Avoka, sehemu ambayo si mbali sana na Pwenzero, na kwa sasa wazalendo wanasimamia maeneo ambayo yanajulikana kwa jina la Asolelo, ambayo ni kilomita 1 tu kuelekea maeneo ya Pwenzero. Ifahamike kwamba licha ya hali ya usalama kuwa tulivu kidogo, waliokimbia vita hivyo maeneo mbalimbali wanaendelea kupitia wakati mgumu wakikosa chakula na matumizi mengine, huku misaada inahitajika kufika eneo hilo ili kuokoa raia hao ambao wanaendelea kuteseka kutokana na vita hivyo ambavyo vinaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama anavyoeleza mkaaji mmoja wa Nakiele ambaye tumewasiliana naye.
Ya usalama huko mwa plateau, hususan katika vijiji vya Kijiji cha Mulima, Lusuku, Abala, Kanguli na Kiele, Kilumbi hadi Katoke. Vijiji hivyo viko sous contrôle ya FARDC na wazalendo. Kanguli ndio kwa base ya wazalendo. Ilikuwa siku ya kwanza hiyo iliyopita, ya juma iliyopita, Wanyarwanda walijaribu kushukia mwingine ya Kanguli, lakini balikuwa repoussé, balifika fasi moja wanaita kwa Avoka, ilikuwa kabisa yulu ya Kanguli, bakakuwa repoussé hadi kurudishwa tena point zero. Kwa saizi ni wazalendo wanadhibiti Kanguli hadi fasi wanaita Asolelo. Asolelo na point zero kwa sawa kilomètre moja tu, daira yenye hata kilomètre biko angaliana hivi na wale wa M23 na biko anajitayarisha vikali kwa kupenda kabisa kupiga wale wa Rwanda hadi kudhibiti plateau yote na kuwafukuza pale Minembwe kwa wanatia ngome yao. Baraka watu walikimbia kabisa, kuko wenyewe balikamata direction ya kwenda Baraka, wengine wakaingia mapori mapori, bale wa kutoka mu Plateau, Point Zero, Mikenge, Bilalubili, Rusanguku balikimbilia bamwa biko hapa na Kiele, wengine biko Kilumbi na kuendelea mpaka Katoke. Population ya mingi iko hapa na Kiele, aire de santé ya na Kiele, zone de santé ya Nundu, tuko population ya mingi abana kabisa, batu wanahangaika sana, chakula, fasi za kulala, watu wanateseka na bayapata msaada wowote tangu vita ianze na mpaka hivi hatuyaona kabisa watenda mema wa humanitaire ambao wanafika huku kiasaidia batu iko maconditions zenye ziko za mbaya sana, kukosa chakula, kukosa mavitu ya kujifunikia, na hii siku kulikuwa kunanyesha, ni kusikilia huruma. Matunzo watu wanatunziwa, lakini hospitali ziko débordées juu ya kukosa madawa, population inaongezeka sana, madawa ni za kidogo. Basi tunaomba kwa watu wenye kuwa na moyo mwema wasaidie population kuhusu chakula na vitu vya kujifunikia na kusaidia hospitali zenye ziko zinasaidia kutunza wakimbizi ili wapate angalau ya dawa za kuwatunza. Ni hiyo hali tuko nayo, hali haiko mzuri kabisa, na tunaomba gouvernement ya renforcer équipe yabo kwa kufukuza hao adui ambao wanakia sumbua population.
Mwenga ni kwamba waasi wa kundi la M23 AFC Twirwaneho wameingia tena katika kijiji cha Kipupu kilicho katika sekta ya Itombwe wilayani Mwenga mkoani Kivu ya Kusini. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, tukio hilo limetokea alasiri ya tariki 23 Julai 2026 majira ya saa 9 alasiri kwa saa za eneo hilo. Waasi hao wameingia mchini Kipupu kupitia njia mbili tofauti ambazo ni barabara ya Lwemba na ile njia ya kutokea upande wa Tulambo. Vyanzo hivyo vinaeleza kuwa hadi sasa hali ya usalama inaendelea kuwa tulivu. Idadi ndogo ya wakahaji ndio waliamua kukimbia makazi yao, huku wengine wakibaki katika nyumba na viwanja vyao wakifuatilia maendeleo ya usalama kwa ukaribu. Hii ni tukio la tatu sasa waasi hao kuingia katika kijiji cha Kipupu ndani ya kipindi kisichopungua wiki mbili. Awali walikuwa wameingia katika eneo hilo tariki 10 Julai mwaka huu na kuondoka tariki 11 Julai mwaka huu. Kwa mujibu wa duru kutoka eneo hilo zimethibitisha kwamba waasi hao wametumia drone au ndege zisizokuwa na rubani upande wa Kiseke na kusababisha maafa ya watu. Hiyo ni baada ya kundi moja la wazalendo kujibu mashambulizi, na hivyo mpaka sasa idadi ya waliofariki au kuumia bado hajajulikana kutokana na ugumu wa kupata sehemu hiyo, kwani hakuna mawasiliano yoyote katika maeneo hiyo ya sekta ya Itombwe tarafani Mwenga. Na upande mwingine pa Baraka ni shirika la kiraia la wazalendo wa Kongo au SOSICO RDC tawi la Baraka limetoa kanusho rasmi na kueleza masikitiko ya kufuatia kuenea kwa taarifa ambazo zinasema ni za uongo zinazolenga baadhi ya viongozi wa jeshi la taifa FARDC katika mkoa wa 33 wa kijeshi kusini mwa Kivu. Kupitia tamko lililosainiwa na Be Kakozi Maarufu Jojo Ngonda, Sosiko RDC imeshutumu baadhi ya waandishi wa vyombo vya habari na redio za kijamii za Fizi na mji wa Baraka kwa kile ambacho wamekitaja kuwa ni kusambaza taarifa zisizo na uthibitisho kuhusu hali ya usalama katika wilaya ya Fizi. Kwa mujibu wa tamko hilo, taarifa hizo zinawalenga baadhi ya maafisa wa FARDC kwa madai ya kushirikiana na adui, jambo ambalo Sosiko inakanusha na kusema lina malengo la kuchafua sifa za naibu kamanda wa mkoa wa 33 wa kijeshi anayesimamia utawala ugavi, ambaye pia ni kamanda wa kambi ya nyuma ya Baraka, Kanali Marke. Sosiko imekumbusha kuwa wakati wa ziara ya naibu mkuu wa kijeshi wa FARDC anayesimamia vikosi vya nchi kavu pamoja na kamanda wa mkoa wa 33 wa kijeshi mchini Baraka, viongozi hao walifanya tathmini ya hali ya usalama ambayo ilikuwa imezorota katika mji wa Baraka na wilaya ya Fizi kwa ujumla, na kuchukua hatua mbalimbali zilizolenga kuzuia kuenea kwa taarifa za uongo zilizokuwa zikisababisha hofu kwa wananchi na kuwakatishia tamaa wanajeshi waliokuwa mstari wa mbele vitani. Kwa mujibu wa tamko hilo, hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kupelekwa kwa vikosi vya polisi wa kijeshi wa FARDC maarufu PM mchini Baraka kwa ajili ya kudumisha usalama, kutafuta wanajeshi waliotoroka na wale waliokuwa wakikaa nchini bila ruhusa, kurejesha wanajeshi katika vikosi vyao husika, kuimarisha ushirikiano na kubadilishana taarifa kati ya jeshi, viongozi wa kijamii na wananchi, kusitisha kwa muda huduma za internet na mawasiliano ya simu kama hatua ya tahadhari ili kuzuia kusambaa kwa taarifa za uongo zilizokuwa zikisababisha hofu na taharuki kwa wananchi. Sosiko RDC imeeleza kuwa hatua za kusimamisha huduma za intaneti ndio chanzo cha tuhuma za madai yanayolenga Kanali Marke, lakini imesisitiza kuwa uamuzi huo ulichukuliwa wa tahadhari na ulilenga kulinda usalama wa wananchi pamoja na kusaidia operesheni za kijeshi. Shirika hilo linaamini kuwa bila hatua hiyo, hali iliyoshuhudiwa Desemba mwaka 2025 ingeweza kushuhudiwa katika mji wa Baraka na wilaya ya Fizi. Tamko hilo pia linaeleza kuwa tarehe 21 Julai, kamanda wa kambi ya nyuma ya Baraka aliitisha mkutano na wamiliki wa vifaa vya internet vya Starlink, waandishi wa habari, viongozi wa redio za jamii, wamiliki wa baa pamoja na mashirika ya kibinadamu. Katika mkutano huo alifafanua sababu za kusitishwa kwa muda za mawasiliano na kusisitiza kuwa hatua hiyo ilikuwa ya muda na ilikusudia kuzuia watu wenye nia mbaya kutumia mawasiliano kueneza propaganda zinazoweza kuathiri usalama na juhudi za FARDC pamoja na vikosi vya kujilinda vinavyopambana mstari wa mbele. Mwishowe, Sosiko RDC imesisitiza kuwa inaendelea kuunga mkono FARDC na washirika wake katika juhudi za kulinda nchi. Pia imetoa mwito kwa wananchi kuendelea kuwa watulivu, kuwaunga mkono wanajeshi na kusubiri maamuzi ya mamlaka ya kitaifa kuhusu kurejeshwa kwa huduma za mawasiliano tarafani Fizi na mji wa Baraka. Huko Uvira ni kwamba meya wa mji wa Uvira Kiza Muhato ametangaza hatua mpya za kuimarisha usalama kwa kuamuru shughuli zote za kijamii na kiuchumi kusitishwa kila siku ifikapo saa 6 usiku kuanzia tariki 22 Julai 2026 hadi itakapotolewa taarifa nyingine mpya. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na ofisi ya meya, uamuzi huo umetokana na hali ya usalama inayoendelea kuikumba jiji hilo la Uvira katika siku za hivi karibuni. Shughuli zinazohusika na azimio hilo ni pamoja na baa, vilabu vya usiku, migahawa, teksi, pikipiki, bajaji, magari za usafiri, mikusanyiko ya usiku, sherehe na shughuli zingine zote za kijamii na kiuchumi. Mamlaka ya jiji imeonya kuwa mtu yeyote atakayekeuka azimio hilo baada ya saa 6 usiku atachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Meya Kiza Muhato amesisitiza Kuwa hatua hiyo inalenga kulinda usalama wa wakaaji wa Uvira, huku akihitimisha taarifa yake kwa kauli, kuna utaratibu na lazima sheria izingatiwe. Huko Beni kwamba uratibu wa mkoa wa asasi za kiraia Force Vive za Kivu Kaskazini umeeleza wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya usalama inayoendelea kuzorota katika mkoa huo. Taarifa hiyo imetolewa baada ya mkutano wao uliofanyika mjini Magina katika wilaya ya Beni. Kwa mujibu wa asasi hiyo, wapiganaji wa kundi la ADF wanaendelea kufanya mashambulizi mbalimbali katika eneo ya Beni, hususan Magina, Mbau na Oicha. Mashambulizi hayo yameripotiwa kusababisha mauaji ya raia, kuchomwa moto kwa nyumba na pikipiki, na pamoja na utekaji wa watu wengi ambao hadi sasa hawajulikani waliko. Asasi hiyo imesema kuwa licha ya wananchi kutoa taarifa za mapema kuhusu mienendo ya washambuliaji, mara nyingi vyombo vya usalama havichukui hatua kwa wakati, jambo linaloruhusu mashambulizi hayo yaendelee mara kwa mara. Katika sehemu ya kusini mwa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, uratibu huo umedai kuwa waasi wa M23 wanaendelea kuimarisha maeneo wanayoyadhibiti kwa kupeleka wapiganaji wapya pamoja na vifaa vya kijeshi. Aidha, imedai kuwa kundi hilo linaendelea kutekeleza vitendo mbalimbali vya ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya raia, vikiwemo mauaji, mateso, ubakaji, uporaji wa mali na rasilimali za wananchi, uvamizi wa nyumba na mashamba, pamoja na kuwalazimisha vijana kujiunga na kundi hilo kwa nguvu. Kwa mujibu wa tamko hilo, hali ya usalama katika Kivu ya Kaskazini inaendelea kuwa ya kutisha kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya ADF NALU katika eneo la Beni na kuendelea kuimarika kwa AFC M23 katika maeneo wanayodhibiti. Kutokana na hali hiyo, asasi za kiraia la Force Vive limeomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuimarisha uwezo wa operesheni za kijeshi la FARDC kwa kulipatia vifaa na vyenzo za kisasa ili liweze kupambana kwa ufanisi dhidi ya ADF, AFC M23 na makundi mengine yanayoshikilia silaha. Pia limemtaka gavana wa kijeshi wa Kivu Kaskazini kuimarisha uratibu wa operesheni za usalama, kuwachukulia hatua makamanda wanaoshindwa kuitikia taarifa za wananchi, pamoja na kuongeza idadi ya askari wa polisi wanaolinda jamii. Kwa upande wa jumuiya ya kimataifa, asasi hiyo imetoa mwito kwa kutekelezwa kikamilifu kwa azimio ya namba 2773 na 2808 ya Umoja wa Mataifa. Aidha, imependekeza kuundwa kwa mahakama maalum ya kimataifa kwa ajili ya kusikiliza na kuhukumu uhalifu unaodaiwa kutendeka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kuheshimu makubaliano ya Washington. Huko Goma ni kwamba wakati mjadala kuhusu uwezekano wa kufanyika kwa mazungumzo ya kisiasa ikiendelea mchini Kinshasa, hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuharibika. Waasi wa muungano wa M23 wametoa video wanaodai kuwa inaonyesha sherehe za kuhitimu mafunzo ya zaidi ya wapiganaji 9,000. Kwa mujibu wa waasi hao, hafla hiyo ilifanyika tarehe 20 Julai katika eneo la Chanzu mkoani Kivu Kaskazini. Picha zinazochapishwa zinaonyesha kiongozi wa kijeshi wa M23 Jenerali Sultani Makenga akiongoza sherehe hizo, huku mamia ya wapiganaji wakionekana katika gwarida la kijeshi. Kupitia video hiyo, M23 inalenga kuonyesha kile inachosema kuwa ni uwezo wake wa kuimarisha vikosi vyake wakati mapigano katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa DRC yakiendelea. Hatua hiyo imekuja wakati juhudi mbalimbali za kisiasa zinaendelea Kinshasa, zikiwemo moja za kuanzisha mazungumzo ya kitaifa yanayolenga kutafuta suluhisho la mgogoro unaoendelea nchini. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa, vikosi vya usalama vya M23 vilikadiriwa kuwa takriban wanajeshi 30,000. Hata hivyo, idadi ya zaidi ya 9,000 waliodaiwa kuhitimu mafunzo haijathibitishwa na vyanzo huru. Kwa sasa madai hayo yanapaswa kuchukuliwa kama taarifa iliyotolewa na M23, huku uthibitisho huru ukiwa bado haujapatikana. Hata hivyo, hatua ya kuchapishwa video hiyo inaonekana kuwa sehemu ya mkakati ya waasi hao kuonyesha nguvu zao Kijeshi wakati juhudi za kisiasa za kutafuta amani zikiendelea nchini Kinshasa. Hali inaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu huku macho ya wananchi na jumuiya ya kimataifa yakielekezwa katika maendeleo ya kisiasa na kijeshi yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huko Goma tu ni kwamba mratibu wa kisiasa wa muungano wa M23 na alikuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi CENI, Corneille Nangaa amesema yuko tayari kumwachia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila uongozi wa harakati hiyo ikiwa ataamua kujiunga nao. Akizungumza katika kipindi moja cha televisheni, Nangaa alielezea kuwa Joseph Kabila kuwa ni kiongozi mwenye heshima kubwa ndani ya kundi hilo. Amesema amekuwa kiongozi wetu siku zote, hata alipokuwa rais wa nchi. Akiamua kujiunga leo, nitafurahi kumkabidhi nafasi yangu. Hilo ndilo tunalolisubiri. Kauli hiyo imeibua mjadala mpya wakati ambapo baadhi ya ripoti za Umoja wa Mataifa zimekuwa zikidai kuwepo kwa uhusiano kati ya Joseph Kabila na M23. Hata hivyo, Kabila pamoja na washirika wake wameendelea kukanusha madai hayo, wakisema hayana msingi wowote. Mwaka uliopita akiwa nchini Afrika Kusini, Joseph Kabila alijibu tuhuma hizo kwa kusema, kama kweli ningekuwa nyuma ya uasi huu, hali ingekuwa tofauti kabisa na ilivyo sasa. Kauli hiyo ilizua mjadala kuhusu nafasi yake katika mgogoro unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tamko la hivi karibuni la Corneille Nangaa limeongeza maswali mengi kuhusu uwezekano wa Joseph Kabila kujiunga rasmi na AFC M23. Hata hivyo, hali hiyo inaonekana kuwa ya kipekee kwa sababu mwaka wa 2013 akiwa rais wa DRC, Joseph Kabila ndiye aliongoza operesheni za kijeshi zilizochangia kushindwa kwa waasi wa M23. Mwanasiasa wa upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Delly Sesanga amesema kuwa mazungumzo ya kitaifa yanayopangwa yanapaswa kuwajumuisha wadau wote bila ubaguzi, akiwemo rais wa zamani Joseph Kabila, Corneille Nangaa, muungano wa M23 pamoja na makundi mengine yote yanayohusika. Akizungumza kuhusu umuhimu wa mazungumzo hayo, Sesanga alisema kuwa viongozi wa kisiasa, asasi za kiraia na pande zote zinazohusika wanapaswa kuketi pamoja ili kutafuta suluhisho la kudumu kwa matatizo yanayoendelea nchini. Niko wazi kabisa, katika mazungumzo ya kitaifa wadau wote wanapaswa kuwepo: Joseph Kabila, Nangaa, AFC M23 na wengine wote, wanasiasa, asasi za kiraia na kila upande unapaswa kushiriki ili kujadili matatizo ya nchi. Mnawezaje kutatua masuala ya kivita ikiwa mzungumuze na wale wanaohusika? Alihoji Delly Sesanga. Kauli hiyo imekuja wakati mjadala kuhusu uwezekano wa kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa ukiendelea kushika kasi nchini DRC, huku ukiwa na mtazamo tofauti kuhusu nani anayepaswa kushiriki na nani hapaswi. Tumaliza habari zetu huko Kinshasa ambako aliyekuwa mkuu wa majeshi ya FARDC na mshauri wa kijeshi wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo General Tshiwewe amesema kuwa alitumiwa na aliyekuwa rais Joseph Kabila pamoja na General John Numbi katika njama iliyodaiwa kulenga kumuua rais Felix Antoine Tshisekedi. Anashtakiwa pamoja na watu wengine 9 mbele ya mahakama kuu ya kijeshi nchini Kinshasa katika kesi inayomhusisha na madai ya kupanga njama dhidi ya taasisi za taifa. Akitoa ushahidi wake katika kikao cha tatu cha kesi hiyo, Jenerali Tshiwewe alisema kuwa aliingia katika mpango huo baada ya kushawishiwa na Joseph Kabila na Jenerali John Numbi. Nilitumiwa na nidanganywa, alisema mbele ya mahakama, huku akionyesha majuto kwa alichokidai kilichotokea. Aidha, aliomba kuachiliwa huru kwa dhamana wa muda wakati kesi yake ikiendelea, lakini ombi lake limekataliwa na mahakama ya kijeshi. Mahakama imeweza kuwa mashtaka yanayomkabili yeye pamoja na wenzake ni mazito, hivyo hakuna msingi wa kumwachilia huru kwa muda. Mahakama imeahirisha kusikilizwa kwa kesi hiyo hadi tarehe itakayopangwa baadaye.
Ili kuendelea na mjadala wa kesi pamoja na kusikiliza washtakiwa wengine. Ni muhimu tukumbushe kuwa madai yao ya Jenerali Tshiwewe bado yako mbele ya mahakama na hayajathibitishwa kisheria. Joseph Kabila na Jenerali John Numbi hawajatoa msimamo wao kuhusu tuhuma hizo katika muktadha wa taarifa hii. Na ni hapa tumefika mwisho wa taarifa zetu za leo. Endelea kujiunga nasi, pia usikose kusambazia wengine ili wapate taarifa hizi kama ulivyozipata. Pia usikose kutoa ujumbe wako ili utuambie kile ambacho ungetaka tuboreshe zaidi. Mpenzi mtazamaji, hii ni Fizi News, chombo cha habari ambazo kinakuletea habari za ukweli toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.